Mwili wa Elijah Obuong ambaye alitoweka pamoja na rafiki zake watatu zaidi ya wiki moja iliyopita mjini Kitengela umepatikana katika hifadhi ya maiti ya kaunti ya Murang'a. Wakati huo huo, miili miwili zaidi iliyoshukiwa kuwa ya rafiki za Obuong waliotoweka naye pia imepatikana leo, lakini bado haijathibitishwa ikiwa ni wao. Vincent Oduor na mengi.
Siku 10 baada ya kutoweka kwa Elijah Obuong na wenzake watatu mjini Kitengela, mwili uliopatikana katika hifadhi ya maiti ya Murang'a umetambuliwa kuwa wake, huku polisi wakisema ulipatikana na wapakiaji mchanga katika mto Mukungai, kilomita chache kutoka mji wa Murang'a, Jumanne wiki iliyopita. Kakake marehemu alithibitisha kuwa mwili huo ambao haukuwa na majeraha yoyote yaliyoonekana moja kwa moja ni wa ndugu yake Elijah Obuong. Kadhalika hii leo kuna miili mingine iliyopatikana huku ikishukiwa kuwa ya wenzake Obuong waliotoweka pamoja. Mwili wa pili ulipatikana katika mto Mathioya, takriban kilomita 100 kutoka ulipopatikana mwili wa Obuong ukiwa umewekwa ndani ya gunia.
Kuigonga na mguu ikawa light, nikaishika na mkono kuinua tu hivi, nikaona miguu ya mwanadamu.
Mwili wa tatu ulipatikana katika mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, huku polisi na familia wakiwa kwenye harakati za kuthibitisha iwapo miili hiyo ni ya wenzake Obuong kama inavyoshukiwa. Wanaume hao wane, Obuong, Jack Anyango, Benjamin Imbai na Brian Oduor, walitekwa nyara baada ya kula chakula cha mchana pamoja mjini Kitengela tarehe 19 mwezi huu. Siku moja baadaye gari lao lilipatikana limeachwa katika sehemu ya maegesho takriban mita 500 kutoka kwa mkahawa walipokuwa. Wane hao wamekuwa washirika katika biashara. Vincent Oduor, NTV.